Itikadi nilikuwa na kunong'oneza hata lile la Nyatwali ukanisaidia na Wanabunda walikusikia. Nilifanya hivyo kwa sababu najua bungeni tuna ajenda za kitaifa, hatuangalii itikadi. Na Wanabunda hawa kwa vyama mbalimbali, hata kule nilikotoka wanasema hatujashiriki uchaguzi, lakini tarehe 29 tutakuchagua, tutamchagua Rais Samia. Wewe uliyeshika bendera tunakuamini. Wanabunda wenzangu, Esther Bulaya ni yule yule,
Bonge la dada.
uwezo wake ni ule ule. Kilichobadilika ni njia ya kuingia bungeni. Tunachotakiwa kuachana na propaganda zozote, tuangalie Bunda yetu kwanza ya miaka 5 ijayo. Nyie mnajua nilipokuwa mbunge 2015 niliyoyaanza, akaingia kaka yangu Maboto, mimi nikaendeleza pale alipoishia kaka yangu Robert Maboto kuhakikisha maendeleo ya kweli ya jimbo hili la Bunda mjini yanapatikana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi hapa, hawa wananchi wa Bunda wanajua ni testi ya mtoto wa masikini kabisa aliyesomeshwa kwa tabu, aliyeachwa na wazazi wake wakiwa wadogo, lakini hawakuangalia umasikini wangu, waliangalia brain, waliangalia uhodari, waliangalia najua nilikotoka, na lazima nitahakikisha naipeleka mbele Bunda yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baba zangu, mama zangu wa Bunda, vijana wenzangu, mabosi zangu nyie ambao mtanituma tarehe 29, jambo la kwanza, najua hii Bunda hii inaenda kuwa mji wa utalii baada ya wananchi wa Nyatwali kuhamishwa. Mbali ya kwamba kuna mambo mengine nitaenda kuwatetea hajakamilika, na hapa ni katikati. Hakuna mtu anayetoka Arusha kwenda Mwanza apiti Bunda. Hakuna mtu anayetoka Mwanza kwenda Musoma apiti Bunda. Tunahitaji Bunda iwe na hadhi kama jina la jimbo lake linavyoitwa jimbo la Bunda mjini.
Mtoboe.
Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakapoleta hoja hii, wao unajua na kusukumiaga pasi. Nataka nisimamie ujenzi kupitia mradi wa TACTIC, ujenzi wa kilomita 25 katika mitaa ya Bunda mjini. Na niwaambie jambo hili chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan linaenda kutekelezwa.
Kweli iwe iolaiko
Nitasimamia ujenzi wa stendi ya kisasa iendane na hadhi ya mji wa Bunda. Nitasimamia soko la kisasa liendane na hadhi la soko wa mji wa Bunda, kama kulivyo Njombe mjini, kama kulivyo Tanga mjini na maeneo mengine yote yanayoitwa majimbo ya mjini.
Huyu jamani hatari, yani anawasha moto vibaya sana.
Ndugu zangu,
Anachokifanya.
uwezo wa kujenga hoja ninao, lakini sasa hivi tu si kujenga hoja, najua miradi inakopikwa, niko nyumbani. Lakini kuna ujenzi wa machinjio ya kisasa lazima nitayasimamia na yapo kwenye pipeline, kwa sababu nilianza kuyazungumzia nikishirikiana na kaka yangu Richard Chacha Maboto. Tunahitaji mji wa Bunda. Mji wa Bunda hadhi yake sio ile barabara moja tu ya lami ya kwenda Bomani, hapana.
Ikamilike ili wananchi wa Bunda wapate maji safi na salama. Kwenye hili upele umepata mkunaji. Huu mradi wa Bunda ni kama mtoto wangu, niliuanza kipindi hicho. Baba zangu, mama zangu, hili la bili hili tutajenga tanki lenye uwezo wa ujazo wa lita milioni 5 kule Kilimahewa. Lile tanki likijengwa tutapunguza bili ya maji. Jambo lingine, mama zangu, wazee wangu wanayetoka kwenye mazingira magumu, hakuna mtoto wa mwananchi wa Bunda ambaye mzazi wake ana uwezo eti ataacha kwenda shule alafu Esther Bulaya nipo najiita mimi wa vizuri. Mimi Esther Bulaya sitashindwa. Mama yangu yule wa genge la jioni, mama yangu wa genge la asubuhi, wazee wangu wa Kabasa, wa mama zangu wa Buta, wa mama zangu wa Kunzugu, wa Mchalo, eti hawana uwezo wa kununua shati, kaptula, sketi, viatu, begi, eti watoto wasiende shule. Mimi ni mama, mimi ni mama. Humu tumbo langu alikaa mtoto miezi 9. Najua uchungu wa kusomesha kwa shida. Nitawashika mkono watoto wangu wataenda shule. Wamama wa genge la jioni mlininong'oneza jambo. Mliniambia dada Esther, tunahitaji taa zingine. Hilo naliweza, nililianzisha mwenyewe pale.
Wapi raha suti na nguo nguzi urembo.
Lakini mama zangu, mnajua katika kipindi cha Daktari Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, hakuna kipindi shule zimejengwa kama kipindi chake. Hakuna hospitali zimejengwa kama kipindi chake. Kwa sababu anajua kuna kazi aliifanya, amekuja na kuwaondolea gharama za matibabu kina mama wajawazito, watoto chini ya miaka 5 na wazee wote watatibiwa bure. Na hilo jambo atalifanya ndani ya siku 100 ya utawala wake. Twendeni tukamchague Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini lile tatizo ambalo hata mimi mlikuwa mkinipigia simu, haiwezekani. Mwananchi ameuguza we, amepata msiba, unamzuilia maiti. Daktari Samia Suluhu Hassan amesema marufuku.
Na watu wa jimbo langu wameniamini. Baada ya kupita kura za maoni, hawa wapiga kelele wote hata waliochukua fomu hapa waliweka mpira kwa pale, nimepita bila kupingwa. Lakini sina mashaka kabisa, narudia kusema mimi ni mbunge mara ya naenda ya tatu. Kwa safu mliopangiwa wanabunda, kuna Kangi Lugola, kuna Getere, kuna Bulaya. Sehemu hii patachimbika, sehemu hii patachimbika. Tunafahamiana mle bungeni na nyinyi wote mnafahamu, akisimama Getere akizungumza amesimama mbunge, au sio? Akija mzee bomba si bomba, chuma na chenyewe, au sio? Akiingia Bulaya, mimi Msukuma namfahamu Bulaya toka nikiwa CCM 2015 nimemkuta bungeni. Mtu wa kwanza kumwambia akili nyingi unazo, lakini umeziweka kwenye mto Rubana mle zinatiririka ovyo, rudi kwa wanaume huku. Esther Bulaya akaniambia, kaka, naomba utulie. Na ninataka niwaambie sisi wana CCM, ukiona mambo mengi tulikuwa tukipanchi mle tukifanikiwa, silaha za CCM ndo hizi. Huyu dada ana roho ya CCM. Hata kwenda huko alikoenda ni kwa sababu ya majungu yetu. Sasa Chama cha Mapinduzi kimekaa kikakubaliana, na mimi mwenyewe nikiwa mneki, tukasema Bunda anayetosha kwa sasa ni Esther Bulaya. Hatuna maana kwamba tunamdharau Maboto, amefanya kazi kubwa sana, lakini hii kazi ya ubunge ni ya kupokezana vijiti. Na mfahamu Esther Bulaya, linapozuka swala la kanda ya Ziwa, swala la Bunda, huyu haangalii CCM. Nakumbuka kulikuwa na swala la Nyotwali, akapiga, lakini kwa sababu maneno yake yanaenda na mto, nikamwambia nipasie hiyo pasi, akatuliza zuzwa, ngoma ikawaka. CCM oye! Nilipopiga mimi yale maneno, ngoma ikawakia kwenye gia. Watu wetu wa Nyatwali wamelipwa. Najua nimepita hapo leo masaa mawili, bado kuna changamoto. Esther, nakuahidi umerudi CCM. Hizi ndizo ajenda, na mimi na Boni tuko hapa, tutaenda kuamsha na chama chetu kwenye swala la kutetea wananchi. Hatuzuiliwi na mtu yoyote. Wewe umetumwa na wananchi kwenda kusemea Bunda. Hatuwezi pamoja na mambo ya kitaifa, lakini kipaumbele ni Bunda. Na kuahidi wale ambao hawajalipwa Nyatwali, migogoro midogo midogo iliyobaki, migogoro ya wachimbaji, wewe rusha tu, mimi Pacome niko hapa, watakula chenga mpaka mambo yatengenee. Bunda oye! Nataka nikuhakikishie Esther Bulaya, umechagua chaguo sahihi na kipindi sahihi. Mimi aliyenifundisha siasa ni marehemu Magufuli, na nimekuwa mbunge kwa ajili yake. Wakati wa kaka yangu Dr. Magufuli, mimi nilikuwa mbunge. Jimbo langu la Geita kwa miaka 5 nilipata bilioni 9. Mama Samia ameingia 21. Tunapozungumza na bilioni 120 mpaka lami kutoka Bushi, na wewe unacheza na Samia mpaka lami. Ukienda Nzera tunataa kama zenu za Bunda. Umerudi wakati sahihi. Pochi la mama liko vizuri. Kaa vizuri, shikilia vizuri na uendelee na moyo huo huo wa kusoma, kujenga hoja, kutetea watu wako wa Bunda. Na hakika baada ya mwaka mmoja hapa tutakuja kufanya sherehe, unialike tena. Watu wa Bunda wanakupenda. Na sisi wana CCM wenzangu, uchaguzi umeisha. Kuna mtu amezungumza hapa, niwaombe, uchaguzi umeisha. Mgombea ni huyu, mgombea ni huyu. Wananchi wa Bunda, tarehe 29 tendeni tukapige kura. Najua kuna madiwani wangu hapa wamepingwa pingwa kwenye kata zao. Nataka niwaambie, unajua nyinyi hamko kwenye jukwaa, hamjaingia bungeni, wengine hamjapata nafasi ya ushawishi. Hakuna watu waongo kama wa upinzani,